Mwenyezi Mungu atubariki inshallah. Mwaka unaingia pengine mimi nitakuwa zamu yangu, maana ndugu zangu wote washaondoka sasa. RJ kaoa, Santos kaoa, Queen Darling kaolewa, Darling kaolewa. So nafikiri sina sababu ya mimi kuchelewa sasa kuoa, wakati na kila sababu ya kuweza kuoa. Na mwanamke mzuri, amenizalia mtoto mzuri, na riziki ya kula sikosi, na marafiki wazuri. So nafikiri na kila sababu ya kufanya hivyo. Yeah.
Hivi Diamond, ni kitu gani ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusiana na Tanasha? Kitu unique.
Mstaarabu.
Una nini sasa cha kumwambia dada yako Queen Darling pamoja na mume wake Isihaka?
Anatakia ndoa njema yenye masikilizano, yenye upendo, yenye faraja. Wapendane, wasikilizane, wasiingize maneno maneno watu wa katikati. Najua mapenzi ni watu wawili, akiingia mtu wa katikati tu anakuwa sio mapenzi tena. Na wao wenyewe ndio wanajuana. So wasikubali ushauri.
Lakini ukiwa kwa mtiifu Isihaka, hata ukinunua epo ya 1000 unamletea mkeo, umeificha, unaambia mke wangu hii special for you, surprise. Hiyo wewe unafikiri maana ya mapenzi nini? Mapenzi si raha. Epo 1000 tu, lakini unashindwa hata kumletea zawadi mkeo, alafu unajifanya unampenda mkeo. Lakini pia wapo wanawake wengine hawajawahi kusikia neno kutoka kwa waume zao.